Ndugu wadau wa kilimo cha chai, leo ni siku muhimu kwetu sisi wadau wa kilimo cha chai, na tumekubaliana kwa pamoja tukutane hapa Njombe, ikiwa ni moja kati ya mikoa inayolima zao hili na moja kati ya mikoa ambayo ina viwanda vingi vya zao hili. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba zao hili linafanikiwa, na kwa kweli tunataka lifanikiwe. Watendaji wenzangu serikalini mpo, kila mmoja abebe jukumu lake. Kama ni mkurugenzi wa mazao, zao hili weka miguu miwili. Kama ni afisa kilimo wa mkoa, hakikisha kwenye mkoa wako na wilaya zinazolima tunazalisha zao hili vizuri. Kama ni taasisi ya utafiti, endelea kutafiti, toa majibu, mbegu gani mzuri, na unataka wapande vipi, watumie dawa gani. Vyuo vya utafiti, fanya hiyo kazi. Kama ni afisa kilimo huko ofisini wilayani, huko ndani ya wilaya, na nilishasema wale maafisa kilimo wote mliojaa ndani ya halmashauri lazima muhame, nenda mashambani kuwasaidia wananchi. Hapo halmashauri anahitaji watu wawili tu, mmoja afisa kilimo wa jumla na mwingine anayeshughulikia bustani, horticulture. Wengine wote ni kwenye kata na vijijini, kwenye mashamba. Mkae na wakulima. Afisa kilimo unashughulikia mashamba. Hapa mjini kuna mashamba. Mashamba yako wapi? Vijijini. Kituo ni huko. Naamini hili mshalitekeleza. Na wakuu wa wilaya nenda mkafuatilie kama watu hawajarudi rudi kinyemela. Tunataka kila mmoja ndani ya serikali awajibike. Moja kati ya vitu ambavyo lazima tuvisimamie na viongozi wa serikali lazima msimamie ule upelekaji wa malipo kwa wakulima kwa haraka. Mkulima anapeleka chai leo, kwa nini mkae siku nne? Kama mnunuzi anayenunua ana uhakika wa kulipa. Na kama mnataka kulipa kimfumo mfumo kwamba labda wananchi lazima wapewe kwenye akaunti, kazi hiyo serikali itakuwa muifanye mapema sana. Kila mkulima awe na akaunti yake ili kurahisisha ulipaji wake. Lazima tuhakikishe kwamba wakulima wanaokwenda kuuza chai baada ya mauzo fedha zake lazima zipate kwa wakati. Sasa mkuu wa mkoa amesema mimi nikuvumilie, kuna wakulima wako hawajalipwa, mimi nikuvumilie vipi? Nenda kafuatilie hiyo fedha kwa huyo anayedaiwa, apeleke kwa wakulima. Mimi nataka kusikia tu kwamba wakulima walikuwa wanadaiwa wamelipwa. Kwa nini alipi? Mmalizane huko huko. Umechukua mali yake hujalipa, una maelezo gani muhimu? Naamini mkuu wa mkoa wewe unaweza kuelewa nini kinachelewesha kutolipwa. Kama ni ujanja ujanja utajua, kama kuna jambo tatizo ambalo ni genuine unalijua. Lakini ukichukua chai ya mkulima wa kawaida, huyu mwananchi huyu lazima alipo kwa wakati, afanye shughuli zake. Sasa tusingependa tusikie tena hapa wananchi wanashindwa kupeleka watoto shule. Sasa wewe ndio kiongozi tena mkubwa. Hapana. Nazungumza hili na wanunuzi wenyewe, mko hapa hapa, mlipe fedha mkishanunua. Tunawapenda sana, lakini mnunue, mlipe fedha za wakulima. Asilimia 15 mpaka 20 ya majani yetu mengi tunapata soko la humu humu ndani kwa ajili ya watu wanao packaging na watu wa blending wachache. Inayobaki yote inaenda nje, na ile inayokwenda nje ile asilimia 40 ya inayokwenda nje tunapeleka kwenye mnada Mombasa. Mkulima wa Rungwe abebe chai atembee nayo humu Iringa, Morogoro, azunguke kwenye mtu kwenye milima ya Ruaha humo, Kitonga humo, akatize Dar es Salaam, Chalinze, Horohoro, si Horiri, Horohoro mpaka Mombasa kufuata mnada. Yaani sisi tumeshindwa kuwa na mnada hapa, tukapunguza gharama za uendeshaji.
Za ubebaji wa mkulima huyu. Wako wengine wafanyabiashara, wadau mko hapa, sio lazima ulime, lakini unaweza kufanya biashara ya tumbaku, ya chai. Lakini mnada Mombasa. Wizara, hiyo ndio changamoto yetu. Hatuwezi kuanzisha mnada huku tukawapunguzia mzigo hawa. Tena chai yenyewe huku inalimwa Mbeya, Njombe, Iringa. Kwa nini siwe center ya mnada? Ili wakulima hawa wenye eneo hili ambalo hali ya hewa yake ni mzuri zaidi kwa chai, kwa nini tuanzishie mnada? Kwanza wenyewe watauza hapa hapa na wachache watakuja hapa, wachache, lakini wengi wanauza hapo hapo.
Unilever ni kielelezo cha aina ya wawekezaji tunaohitaji hapa nchini. Tunaomba wawekezaji wote wawaige wenzetu wa Unilever. Yapo malipo ya wakulima yamechelewa mno. Inakuwa mwekezaji anakuja hapa nchini kukopa wakulima wadogo wadogo, haikubaliki. Sasa amesema mkuu wa mkoa yeye anatoka Mara, huko tunaita vita ni vita mura. Amekuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ufumbe macho, na naomba tusifike huko. Wale wawekezaji wakumbuke wana wajibu, kama ambavyo sisi tuna wajibu wa kuwatetea wawekezaji, wana wajibu. Umechukua chai ya mkulima, lipa, lipa. Malimbikizo mengine yanatia aibu. Tusingependa kuwataja kwa majina, lakini tungependa kwa maneno haya tubadilike, kwa sababu sisi tunawajibika kwa wananchi na wakulima ndio wengi na ndio walitupa kazi hii, ndio walipiga kura. Hatuwezi kuwatelekeza katika hatua hii na kukaa na mwekezaji ambaye pamoja na kutaka kumtetea amechukua kahawa ya mkulima, anakusanya hela, anaweka kibindoni, kauza chai, kisha pata hela, hamlipi mkulima. Hili halikubaliki. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni swala la bei ya chai. Hili pengine litazungumzwa hapa, lakini tumeweka mkakati mmoja ambao tunatarajia utatusaidia kuongeza bei ya chai. Mpaka sasa hivi hapa nchini hakuna mnada wa kuuza chai. Tunavusha nje ya mpaka nchi jirani kwa ajili ya kuuza chai. Kuna sababu za kuamini kwamba tukiwa na mnada wetu hapa nchini tutakuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kuuza chai kwa bei nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyojua, mwaka huu tutafungua mnada wa chai pale Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba chai yetu inapigwa mnada pale, tunaona, tunahakiki ule ubora, tuhakikishe, kwa sababu chai yetu tunajua ni bora.
Katika mkoa wetu, wananchi wanaolima zao la chai wanakabiliwa na changamoto kadhaa, lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ucheleweshaji wa malipo unaofanywa na baadhi ya wawekezaji ambao wanamiliki viwanda vya kuchakata majani ya chai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli akisaidiwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, imeeleza bayana dhamira yake ya kuijenga Tanzania ya viwanda. Dhamira hii ni ya dhati na kwa kweli inatekelezwa kwa vitendo. Sisi katika mkoa wa Njombe ni sehemu ya utekelezaji wa azma hii ya serikali. Kwenye tasnia ya chai tunavyo viwanda takriban vitano na vingine vipo kwenye mchakato wa kujengwa. Lakini niseme sisi kama mkoa hatutakuwa na nafasi na wawekezaji, nitaka kusema wababaishaji, wasiokuwa makini. Tunawakaribisha wawekezaji wenye nia hasa ya kuwekeza, yani serious investors, lakini ambao ni makini, ambao wako committed